Viashiria vitano vinavyoashiria mwanaume ni katili, haijalishi mpo kwenye mahusiano ama ndoa. Kuna viashiria ambavyo ukiviona kwa mwanaume basi ni viashiria ambavyo vinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni katili, haijalishi mpo kwenye mahusiano ama ndoa. Kiashiria cha kwanza kabisa ni kiashiria cha kutukana matusi mazito. Kama upo kwenye mahusiano ama ndoa, alafu mwanaume anakutukana matusi mazito, fahamu kabisa ni kiashiria kimojawapo ambacho kinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni katili. Na pia kiashiria cha pili ni kiashiria cha kulazimisha kufanya mapenzi bila kusikiliza. Hii pia ni mojawapo ya kiashiria ambacho kinaashiria kwamba huyo mwanaume ni katili. Na pia kiashiria cha tatu ni kiashiria cha kutoonyesha upendo au utu. Hii pia ni mojawapo ya kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba huyo mwanaume ni katili. Na pia kiashiria cha nne ni kiashiria cha kutojali maumivu unayoyapata kama katika swala la kufanya mapenzi au swala lolote lile. Hiki pia ni mojawapo ya kiashiria ambacho kinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni katili, haijalishi mpo kwenye mahusiano ama ndoa. Na pia kiashiria cha mwisho kabisa ni kiashiria cha kukulazimisha kuingilia kinyume na maumbile. Yaani ukiona mwanaume anakulazimisha kuingilia kinyume na maumbile kwa lazima, hicho ni kiashiria ambacho kinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni katili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba haijalishi upo kwenye mahusiano ama ndoa, ukiviona hivi viashiria, ni viashiria ambavyo vinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni katili mno. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo jambo, na pia nikushauri kwamba kama unahitaji kuweza kuingia kwenye mahusiano sahihi ama ndoa sahihi, hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000, lakini kwa WhatsApp unaweza kutucheki uweze kupata hiki kitabu kwa shilingi 10,000. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.